A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin al mab'uthu rahmatan lil alamin qa'idil ghurri lil muhajilin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qa'idina wa qurrata ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa hidayah hii ya kuwa na hali tofauti kwa sasa hivi katika kufikisha dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia njia tofauti. Mwenyezi Mungu ametupa neema hii ya mitandao, tunapata TV, tunapata na vitu vingine vingi. Kwa hivyo tunashukuru na ndugu zetu Al-Fatah katika jitihada hii ya jihadi kuipeleka Uislamu mbele na jamii mbele kwa kutupa nafasi ya kuleta dawa. Na kwa leo ningependa kuzungumzia suala la malezi ya Kiislamu, dhana ya malezi ya Kiislamu. Ningeomba watazamaji wangu kwamba mada hii ni pana, mada hii ni tata, mada hii ni kila kitu. Kwa hiyo ili ufaidi vizuri, ni vyema uweze kuanza nami na umalize nami katika mada hii. Kwa leo sasa hivi tutazungumzia suala la utangulizi tu, nitoe nini malezi kwa jumla. Malezi tunaweza kusema kwamba ndio kitu cha msingi juu ya neno lolote, ya kitu chochote, kuweza kuyafikia malengo yaliyokusudiwa kuwepo kwa kitu kile, kuendelezwa kitu ili kuendea malengo yale yaliyopo. Kwa hivyo kitu kitakuzwa kwa njia fulani ili kufikia malengo ya kuweko pale. Kwa hivyo malezi hayakuanza kwa mwanadamu tu. Malezi yameanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndio mlezi nambari moja, na ameumba viumbe vyake, halafu akavilea, akavipa taratibu, akavionesha njia, akaviongoza njia ili kufikia malengo aliyoyakusudia. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hili kama ni lengo lake ambalo ametuletea huku kumwabudu yeye. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alitangaza kabla ya hapo kwa kusema kwamba katika Suratul Baqara ya 30 anaelezea nia yake ya kutuumba sisi kama wanadamu pale aliposema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa. Hapa ni pahala pazito sana ambapo panatubashiria neno, panatuonesha kitu ambacho mwanadamu anatakiwa awe na wapi aende, wapi afikie. Inni ja'ilu fil ardi khalifa. Kwa lugha ya wanaojiita wataalamu kwa sasa tunasema kama Mwenyezi Mungu ametangaza vision yake, malengo ya kwamba kituo cha mwanadamu atakapolelewa akakuwa vilivyo, lengo langu hasa awe nani? Awe ni khalifa, yani ni kiongozi wa mambo yake yaliyoko katika ardhi. Kwa hivyo kiongozi huyu atafikafikaje uongozi ukakamilika kama hajalelewa vizuri? Pale malaika katika aya ile walimwambia Mwenyezi Mungu kwamba ataj'al fiha man yufsid fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu laka. Huu ni msingi wa mambo, ni msingi wa taaluma, ni msingi wa kuumbwa kwetu. Hapa ndio panapochomoza mwanzo katika kitabu chetu. Kwa nini tuwe katika ardhi hii? Hapa napapenda sana mimi kwa sababu ndio msingi, na kila kitu kama hujachukua msingi huwezi kukiendeleza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alionyesha vision yake, uoni wake kwamba nataka huyu kiumbe atakapofika malengo niliyokusudia awe ni mtawala. Basi malaika walipomwambia vile, waliona kwamba huyu atakuzwa kuzwaje, atafanywa fanywaje mpaka afikie kuwa mtawala. Wakamwambia huyu atakachokwenda kukifanya ni kwenda kumwaga, kufanya ufisadi na umwagaji wa damu. Mwenyezi Mungu akawaambia hapana. Wao malaika walifikiria kwamba wanadamu wanaletwa ili waje wafanye hichi tunachokiita sisi ibada, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu laka, kwamba ndio malengo ya mwisho, kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu kama tafsiri tuliyoiona.
Au tunayoijua kwamba ibada maana yake ni kwenda kuswali, kwenda kufanya hili, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija. Tuo tunaita hizi ni ibada hususia. Hii ni sehemu moja tu ya maisha yetu, lakini sehemu kubwa ya malengo makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuleta ni kufikia kuwa watawala wa ardhi. Ukamtawala mnyama, anapokuwepo mwanadamu basi mnyama anajisikia uko huru. Anapokuwepo mwanadamu mti unajisikia uko huru. Anapokuwepo mwanadamu binadamu mwenyewe anajisikia uko huru. Anapokuwepo mwanadamu mazingira, hewa, maji na kila kitu kinajisikia kiko huru, kwa sababu yupo mlinzi wangu. Kwa hali hii Mwenyezi Mungu aliwajibu malaika akawaambia kwa kusema, kwanza alitujulisha alichokifanya hapo. Aliwajibu kwa kuambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi naelewa nyinyi msioyajua. Alichokifanya Allah ni nini? Ni kuanza kumpa taratibu, kumuonesha malezi, akampa njia jinsi gani atamkuza Adam, jinsi gani atamfanya Adam aweze kulifikia lengo lake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa'allama Adama al-asma kullaha. Hapa ni hikma kubwa ambayo inatakiwa itumike kuweza kulifikia lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alichokichomoza kwanza kwa Adam alayhi salam ni kwamba wa'allama Adam al-asmaa kullaha, alimfundisha Adam majina. Hapa majina ni mafumbo tu, ni lugha ya kifasihi ya balagha ya kwamba ina maana kubwa ndani yake. Manake alimfundisha Adam taaluma ya vitu vyote ambavyo yeye amekuja kuvikutia. Na kwa sababu katika aya 29 Allah alikwisha tangaza kwamba walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kwamba ni yeye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyokuwa viko juu ya ardhi, vitu vyote vilikishwa umbwa, sisi ndo tukaja kama watawala vitu hivyo. Kwa hivyo tukafundishwa vitu vyote vikoje, maumbile yake, tutavitawala vipi, tutavikuza vipi, tutaviendesha vipi. Kwa maana hii tulipewa taaluma ya ulezi ya kuweza kuvilea vitu hivi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuje tuvisimamie. Kwa hivyo Allah kwa kutufundisha vile sisi akatupa akhlaki njema, halafu na mwenyewe akajitangaza Rabbul Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwa hivyo wasikilizaji wangu, kwa leo kwa sasa hivi natoa utangulizi tu mdogo. Ningependa tuonane katika sehemu nyingine ya utangulizi huu ili tuweze kuijenga mada yetu vizuri ya malezi. Tutakapomaliza somo hili, iwe mwanadamu na hususan Muislamu anajijua yeye anatakiwa awe ni mtu wa akhlaq gani, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofika kupewa bendera na akapewa certificate na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuambiwa wa innaka la ala khuluqil adhim, hakika yako wewe Muhammad kwa kweli uko juu ya tabia njema. Kwa hiyo kwa hali hii ningeomba ungane nami katika sehemu nyingine ya juu ya dhana ya malezi. Bado tutaendelea na utangulizi wetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.